Mradi huu uko chini ya mkandarasi ambaye ametenda kwa milioni 560. Tukiwa tunaendelea, mradi huu umeanza tarehe 22 mwezi wa 9 na mkataba kuisha tarehe 22 mwezi wa kwanza, yani juzi. Lakini pia kuna mambo mengine amewasilisha jana, tunayachakata ili tuweze kumuongezea muda. Madarasa mawili yamekamilika, wanafunzi tayari wako madarasani pamoja na fenicha zao, lakini pia tumeshasajili shule hii. Pia tuko katika utaratibu wa kuhamisha wanafunzi wa shule ya Ilulu kuja hapa. Majengo ambayo hajakamilika ambayo yanaezekwa ni mawili, fiziki, maabara yako nyuma kule, mawili tayari bado moja, lakini mengine yako katika hatua kama mnavyoona ya upakaji wa rangi pamoja na uwekaji wa madirisha pamoja na jengo la utawala. Jengo ambalo limekamilika ni hilo pamoja na ofisi za walimu. Mheshimiwa, katika taarifa yetu ni kwamba wanafunzi tayari wameshachaguliwa, wako hapa kama serikali ilivyoagiza, lakini pia tunapenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambaye pia ni mwenyekiti wa chama taifa kwa kutupa fedha hizi na kuweza kukamilisha majengo haya na mradi huu na kupunguza adha ya umbali wa wanafunzi kutoka eneo moja kwenda shule kufuata elimu.
Mimi awali ya yote niwapongeze viongozi wa wilaya ya Ileje kwa kazi nzuri mlioifanya. Mwenyekiti wa chama taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda matokeo ya haraka kama ilivyofanyika katika shule hii. Shule hii imeanza ina muda mfupi sana, lakini leo tayari umeshakuwa ni mji. Haya ndio yanayotakiwa yafanyike na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kupongeza sana mkuu wa mkoa, na kupongeza sana mkuu wa wilaya, na kupongeza sana mkurugenzi wa wilaya hii. Na wapongeza sana wataalamu na viongozi wote wa wilaya hii. Tukifanya hivi ndugu zangu, wilaya Ileje itakwenda. Na hili pengine limefanyika baada ya kupata viongozi wetu wapya, mkuu wa wilaya mpya, mkurugenzi mpya, na mambo mazuri tunayaona ndugu zangu. Nyewe mnayaonaje? CCM oye! Baada ya kusema hayo, huu mradi tumeupokea na marekebisho ambayo yametolewa hapa yaendelee kufanyika kwa taratibu. Asante.